Nasoma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha pili katika Biblia baada ya Mwanzo. Kutoka, tunaona mlango wa pili vesi ile ya kwanza. Kutoka mlango wa pili vesi ya kwanza hadi vesi yake ya nne. Tasoma tusikie ujumbe wa siku ya leo. Najua kila mtu amekuwa tayari kwa ajili ya kuweza kusikia nini Mungu atazungumza leo. Biblia inasema hivi, mtu mmoja, tuko tayari? Okay. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Verse inasema umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ni maneno ya Mungu. Kuna ujumbe mdogo ambao nataka tuzungumze hapa. Neno ambalo linasema Mungu hata kuacha, atakulinda.
Amen.
Amen, amen. Neno ambalo linasema Mungu hata kuacha, atakulinda. Kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia, tunaviona katika ulimwengu huu, lakini nikuhakikishie kwamba Mungu hatakuacha bali ataendelea na kukulinda. Maisha ya wana wa Israeli tunayajua, tumekwisha kuyasikia, tunahubiriwa stori hii tunaijua. Ukishasoma Biblia utapata habari hizi, utajua nini wana wa Israeli walifanya na nini walitembea, kitu gani ambacho walichokifanya mbele za Mungu na walifanya nini na waliitwa na Mungu namna gani. Wana wa Israeli kwa kipindi cha mfalme Farao, maana Mungu alikuwa amekwisha kuwaahidia kwamba wataishi katika nchi ya utumwa. Baada ya kubaki katika nchi ya utumwa, baadaye atawaokoa tena na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Sasa hapa wana wa Israeli wakajikuta wamebaki sasa katika mateso. Mfalme wa Misri huyu Farao, Biblia inasema ukisoma mlango wa kwanza versi ya 13 14, Biblia inasema kwamba Wamisri waliwatumikisha Waebrania kwa ukali, kwa uchungu. Waliwachukua kama vile watu ambao hawana thamani, waliwachukua kama ni watu wao, wakawatumikisha jinsi wanavyotaka wenyewe. Mungu atuombe sana. Haleluya.
Amen.
Kila kazi yoyote ile ambayo ilikuwa ngumu chini ya jua, wana wa Israeli walikwenda kuifanya Misri. Kazi ya kujenga matofali, kazi ya kutumika kwenye mafama, kila kazi yoyote ile ambayo Wamisri waliona kwamba hii tunastahili kuifanya, waliwapatia wana wa Israeli kuweza kuitumika. Ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli wajisikie kwamba hawako katika furaha, wajisikie kwamba wako katika mateso, mateso makubwa sana. Na ndiyo maana Farao akachukua kazi zilizo ngumu akawapatia hawa Waisraeli au wana wa Waebrania wapate mateso na wajisikie kwamba hapa ambapo wanakuwa sio kwao. Mungu aturumie sana. Walitumikishwa kama punda, hawakujua watapitia mateso ya namna hiyo hawa wana wa Israeli. Kwa miaka yote waliishi miaka 430, hawakujua kwamba watapitia mateso yale. Hawakulota kwamba watapitia mateso yale, hawakulota, lakini walikwenda kuyapitia mateso yale. Hata hivyo, walizidi kuzaana sana.
Amen, amen. Amen, amen. Mfalme Farao baada ya kuwapa hao wana wa Israeli kazi ngumu, sasa Biblia inasema wana wa Israeli waliendelea kuzaana sana. Mfalme Farao alipoona kwamba hawa watu wanaendelea kuzaana sana, kisha baada ya miaka fulani akawazia kwamba hawa watu watakuja kuwa na nguvu, watakuja kututawala baadaye. Ndipo mfalme Farao akatoa amri, akatoa sheria, akaambia wale wa midwife, wale wazalishaji, kwambia hivi, sikieni, kila mwanamke ambaye atakwenda kwenye maternity kuzaa, atakapozaa mtoto wa kiume, kila mama wa Kiebrania atakapojifungua, kamateni yule mtoto na mwanze kumalizia kule kule, mnamua kule kule. Mungu atuombe sana. Amen. Wana wa Israeli wakajikuta wako katika uchungu mkubwa. Mama anazaa mtoto, wanamchukua wanamchinja kule kule kwenye maternity, wanamalizia kule. Farao alitoa sheria kwamba viwe hivyo. Sasa kulikuwa hawa wa midwife ama hawa wazalishaji, hawa mama ambao wanazalisha, Biblia inasema kwamba walikuwa wanamwogopa Mungu, hawakuwa wanasikiliza hii sheria ya mfalme. Maana Biblia inasema tena kwamba hawa wamama wa Kiebrania wao before wajifungue azae, yani hawa midwife walikuwa wanakuja too late, mama amesha kuzaa mwenyewe. Amen, amen, amen. Yaani mganga alikuwa anakuja, amshataka mtoto, bebe anaanza kulia, wa wa wa, bebe anaanza kulia. Nini mpango wa Mungu? Maana Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya mtu. Nasema hivi, Mungu hata kuacha bali ataendelea kukulinda. Haleluya. Ingawaje Farao alifanya hivyo, Mungu aliwatetea na kuwalinda hawa watoto wa Kiebrania, maana alijua plani yao kwamba ni taifa ambalo litatoka hapa na litakwenda somewhere kwa ajili ya kufanya huduma nyingine. Alijua hiyo, maana ni taifa la Mungu. Sasa mama huyu mmoja ambaye historia yake inazungumza hapa, huyu mama akazaa mtoto wake. Baada ya kuzaa mtoto, akaangalia mtoto, akamwangalia, akasema, "No, no, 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 no. Hiki kitoto ni kizuri sana, siwezi ona kwamba huyu mtoto wangu anauawa, siwezi ona, siwezi, siwezi," kwa sababu mama anajua uchungu wa mtoto. Mama akasema, "Siwezi ona kwamba mtoto wangu atauawa, siwezi." Akaandaa manyasi, kitunga, akachukua kile kitunga akafunika mzuri. Biblia inasema alikipaka mzuri, akakipenti vizuri sana, akakidekorate mzuri sana, akakichukua akaenda kwenye mto wa Naili akaweka mule ndani, akaacha yule mtoto kwenye maji. Biblia inasema kwa sababu mama anajua uchungu wa mtoto na hangeona kwamba mtoto wake angeangamia, akabaki kando sehemu akiangalia jinsi mtoto wake atakwenda, kama kuna kitu ambacho kitakwenda kumzuru ili kwamba aweze kumwokoa mara tena. Biblia inasema alitizama, alimwangalia, alibaki kwa zamu kwa ajili ya kuangalia yule mtoto. Amen. Amen. Sasa wakati mtoto anakuwa ndani ya bahari au ndani ya ile mto Naili, anakuwa ndani ya kile kisafina, fikiria mwenyewe, mbu alikuwa pale, sijui vidudu vikali vikali ndani ya bahari vilikuwa mle, sijui hata sijui makrokodili walikuwa mle, sijui hata bahari, nani tuseme baridi ilikuwa nyingi pale, lakini Mungu alikwenda kuprotect huyu mtoto ili kwamba siweze kuuawa au kufanyiwa kitu kibaya ndani ya kile kikapu. Mungu atusaidie sana. Ni Mungu hata kuacha bali ataendelea kukulinda. Biblia inasema kwamba binti wa mfalme ilikuwa zamu yake akaenda sijui kukoga ajitembeze pale. Alipojitembeza kwenye ule mto Naili, akaangalia, macho yake akawa reflect, akaangalia kile kitunga pale, akaambia wale ambao wanamfuata, Nendeni mkaangalie kile kikapu mna nini. Walipoenda kuchukula mle, wakaona mna mtoto, na yule mtoto angali hai, yuko mzima, anapumua na uhai wake. Sema amen.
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 Mungu anaokoa watu wake hata kama upitie challenge za namna gani. Mungu ana uwezo wa kukuokoa ili kwamba usiweze kuangamia milele. Hata kama Farao atafanya njama zake huku, lakini Mungu ana njia za kuweza kuokoa. Amen.
Amen.
Binti akachukua yule mtoto akaenda naye nyumbani. Sikia, alienda naye wapi? Kwenye palace, kwenye ikulu. Na huyu mtoto alikuwa anaitwa Musa. Huyu mtoto alikuwa anaitwa Musa, maana mama yake alipatia jina la Musa. Akapatia, wewe utakuwa Musa. Na maana ya Musa ni wewe ambaye umeokoka kwa maji. Amen.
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 Huyu binti wa mfalme akachukua yule mtoto akamweka ndani ya nyumba ya ikulu kwenye mfalme, akamweka kule. Sasa Biblia inasema Musa akaendelea kukomaa katika nyumba ya kifalme. Musa akaendelea kujifunza sheria za kifalme. Musa akaendelea kujua system, akaendelea kujua yani mipangilio yote ya katika ikulu ya mfalme. Yani akajua sheria zote za Misri, akazijua. Maana Mungu alikuwa anajua kwamba huyu Musa atazaliwa na ataenda kulindwa na baadaye ndiye atakwenda kuchaguliwa kwa ajili ya kuokoa hili taifa la wana wa Israeli, kulitoa katika mateso na kuliingiza katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini? Mungu anakuwa na mazumuni, anakuwa na plan kwa ajili ya mtu. Amri ya mfalme ilikuwa kali, hakuna mtu ambaye angeweza kuikwepa hiyo amri ya mfalme. Lakini Mungu alimlinda huyu kijana, hakuweza kupata ajali yoyote ile. Na wewe Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Ingawaje kutakuwa shida, ingawaje kutakuwa vitu vigumu, vitu vya namna gani, lakini Mungu yuko hapa, hataacha uweze kushindwa. Bwana akubariki sana. Musa akakuwa katika nyumba ya mfalme. Biblia inasema wakati fulani, wakati Musa aliona mateso ya ndugu zao, roho ikapiga, roho haikumpatia amani. Akaenda akamchukua mmoja wa Midiani, akampiga, akamdunda ngumi, akampiga, akamuua. Sababu aliona kenye amefanya, akasikia roho haitampatia amani. Akafanya kituko naye, akamchukua, akamtia ndani ya mchanga, akarudia. Kumbe Musa walikuwa wamemuona. Ikafika muda fulani, sijui watu wengine wanataka wanafarakana, Waisraeli wanafarakana wenyewe. Yule Mwisraeli anasema, unataka kunifanya kama vile ulivyomfanya yule Midiani. Mungu atuhurumie sana. Yule Misri, sorry. Musa aliposikia kwamba wamekwisha kujua siri kwamba amemuua Misri, akasema hapa sio kwangu tena. Musa akaazimu kutimka na akakimbilia Midiani, akakimbilia huko. Baada alikimbilia kule, sura tunaijua, ndiko alikwenda kubaki kule, alikutanana na Mungu. Mungu akazungumza naye huko alipokimbilia kule, akachunga kondoo za baba mkwe yake. Wakati alipokuwa kwenye pori kule, Mungu akamkutana katika kijiti cha moto na akamuita ili kwamba aweze kumtumikia Mungu. Nasema Mungu hatakuacha, atakulinda ili kwamba usiweze kuangamia, hata kama shetani angeliinuka kwa kiasi cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua majaribu ni mengi, najua shida ziko nyingi katika ulimwengu tunaishi, kila mtu anakuwa na tatizo lake. Ukiniuliza mimi, nitakwambia tatizo langu litakuwa tofauti na lako. Ukiniuliza anko hapa, atakwambia mimi na mimi nakuwa na matatizo ya haya. Huyu mama ukimuuliza anasema mimi niko na haya na haya. Yaani kila mtu anakuwa na mlima wake, lakini pamoja na hayo yote Mungu ana uwezo wa kuweza kuyabadilisha, maana alisema atakulinda usiweze kuangamia kama utasikia jinsi Mungu anakwenda kusema.
Tunaposoma kitabu cha Danieli mlango wa 6 verse ya 20 hadi 22, Biblia inasema kuhusu mtumishi wa Mungu Danieli. Danieli baada ya yeye kujikuta yuko katika nchi ya Babeli, nchi ya uhamisho, anatoka kwao, anachukuliwa mateka, anaenda katika nchi ya Babeli. Baada ya kufika pale, Danieli anazidi kumtumikia Mungu, anazidi kumheshimu Mungu, anajua nini ambacho kiko ndani ya Mungu. Hakuweza kujinajisisha na mambo ya ulimwengu, akazidi kumpendeza Mungu ili kwamba Mungu aweze kumtendea yaliyo mema. Danieli anajikuta yuko hapa, amekwisha kuchaguliwa kuwa mmoja miongoni mwa wakuu wa utawala wa huyu mfalme. Danieli yuko naomba Mungu, anaomba Mungu, anaomba Mungu. Watu wakafanya njama ili kwamba waweze kumshtaki huyu Danieli, ili kwamba waweze kumuua. Wakaenda kwa mfalme, wakasaini, wakafanya mikataba na mfalme, wakamwambia mfalme, tumeona kwamba kusiabudiwe mtu mwingine isipokuwa wewe na miungu yako, e Dario. Mungu atusaidie sana. Amen. Shetani anapoona kwamba unasimama, anatafuta njia nyingine za kuweza kuleta mambo mabaya ili kwamba uweze uhemke, wamaso kuhemuka nami wagwa hashi ali unaishia pale. Ndivyo shetani anafanya. Anaona pale kwa unasimama na ndipo kwenye ndiko analeta. Ni kama vile nilisema siku moja, jaribu la mtu haliwezi kukuta kwenye hauko, haiwezekani. Jaribu linakuta pale pale kwenye uko na ndio kwenye uko jaribu lako. Ni kama vile kivuli. Hauwezi kuniambia kwamba wewe unaenda unachaka kivuli kwenye unaenda. Unaendaga na kivuli. Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana jaribu haliwezi kukukuta kwenye hauko. Danieli anajikuta yani tatizo linamkuta katika huduma, wanamfanyia njama. Sikia mfalme, Danieli yuko naomba Mungu mwingine. Tunaomba utie saini kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wako na miungu yako. Mungu atume sana. Amen. Danieli akaambiwa kwamba wanaanza kumtafuta kwa ajili ya kuweza kumwangamiza. Biblia inasema kwamba Danieli alimultiply maombi, alianza kuomba Mungu sana, na kisha Mungu akawa pamoja na Danieli. Maana anasema Mungu hatakuacha, lakini atakulinda na maadui, atakulinda na vitisho, atakulinda na vitu vibaya ambavyo viko vinataka kuhatarisha maisha yako, maana Mungu ni Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Sheria ilipotolewa, Danieli hangekwepa, ilibidi tu aresist. Akasema okay, kama ni hivyo basi najua Mungu nayemwomba ataweza kuniokoa. Wakafanya mipango yote ikaisha, kisha Danieli akaja kuchukuliwa akawekwa ndani ya shimo ambao mlikuwa simba, mlikuwa wanyama wakali ambao labda walikuwa na njaa sana, labda kipindi kirefu labda hawajakula hata angalau nyama, lakini wakuta Danieli wakamfunga wakamuweka ndani ya lile shimo ili kwamba aweze afie mule. Lakini kwa sababu Mungu anakulinda, Mungu anakuprotect na maadui, anaona mwanangu anataka kuanguka, anatuma malaika wanakukava, wanakuchunga ili kwamba usiweze kujikwaa. Amen, amen.
Amen.
Danieli anajikuta ndani ya simba. Biblia inasema Mungu alikwenda kuminimize, alikwenda kufunga vinywa vya simba ambao walikuwa sijui muda mrefu hawajakula chakula, lakini kwa huo muda Mungu alikwenda kufunga vinywa vya simba kwa sababu Danieli alikuwa anajaa nguvu za Mungu, alikuwa anajaa utukufu wa Mungu, maana Mungu alikuwa anamlinda, hangeweza kuumia au hangeweza kuhatarika na jambo lolote.
Amen.
Nini? Mungu anawalinda watu wake wasiweze kuangamia, kwa sababu Mungu ni mzuri. Mungu anatupenda, anatujali, anatutendea mema kila inayoitwa leo. Danieli alikwenda kuokoka kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye na Mungu hangemwacha.
katika hatari. Nini? Alikuwa anamtumainia Mungu katika mambo yote. Mungu asifiwe sana. Na wewe Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha kweli. Tuambiane ukweli. Kama uko katika njia sahihi ya Mungu, Mungu hatakuacha. Amen. Kama uko nampendeza Mungu, never, Mungu hawezi kuacha. Usijikoroge. Usijikoroge, Mungu hawezi kukuacha. Mungu analinda watoto wake. Simba hawa hawakumfanya kitu huyu Daniel, hakumfanya kitu. Hata kama shetani angepanua sijui mitego yake namna gani, lakini kwa sababu na nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu yuko upande wako, hakuna anayeweza kusimama juu yako. Nini? Uko na mkono wa Mungu. Mungu alishuka ndani ya shimo. Amen, amen. Mungu alishuka ndani ya shimo. Mfalme Dario aliamini baada ya kuona kwamba Mungu amemwokoa Danieli, ndipo alienda kuamini, kumbe kuna Mungu ndani ya Danieli. Na akasema hakuna Mungu mwingine ambaye tutakwenda kumwabudu isipokuwa Mungu wa huyu Danieli ambaye nimemwona na macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu mwingine wataabudu kama utasimama, wataabudu Mungu wako, maana wameona kitu ndani yako. Lakini ukijiacha hivi hivi, ukiwa sijui kwa sababu vile unajua kipulizo, kipulizo. Sijui kipulizo niseme nini, eh? Kibaluni, yes. Kibaluni unapopuliza, unachia pumzi, unapulizia, unapulizia, kinavimba, kinavimba. Lakini ukishafanya hali kiasi kinatoka. Tusiwe hivi. Amen. Amen. Bali tujaze nguvu za Mungu, Mungu akiwa ndani yetu, tukiwa kama Danieli tusimame. Hata jaribu lingekuja kama mlima, wanasema Kilimanjaro au mlima sijui ya Mate, utaweza kuvuka na utakwenda kushinda, sababu Mungu yuko pamoja nao. Sema waliounda njama kwa kumua Danieli waliona kwa macho yao, kumbe tulijifyura wenyewe, kumbe hakuna kitu, kumbe hakuna kitu. Na wanaounda njama juu yako, wanaotaka maisha yako, wanaotaka kwamba usiendelee mbele, utawaona kwa macho yako. Bwana asifiwe sana. Mtumaini Mungu katika njia zako zote. Wanaofanya njama juu yako, nyota yako isingae, huduma yako isiendelee, sijui kuchezea maisha yako, Mungu na awafunge vinywa, maana ni simba hao. Haleluya. Amen. Wanaosema usiendelee, wanaokutabiria mabaya. Maana kuna wengine wanatabiriana mabaya, wanakuwa kaacha yako, kaacha, katajiangalia, hakavalaki mzuri, kaacha yako, angalia watu mtoto wake huko mubaya, haona, yani wanakutabiria mabaya mabaya. Hao watu nasema hivi kwa jina la Yesu wa Nazareth, hao watu ambao wanakuvizia mambo mabaya, sikia nikwambie, hao ni nyoka, hao ni simba ambao wako wanakutafuta, lakini kwa jina la Yesu aliye hai watashindwa. Amen. Nasema hivi, Mungu hata kuacha, atakulinda katika njia zako zote. Farao akiinuka kuharibu karama yako au kuharibu huduma yako, kuharibu familia yako au kuharibu hata uchumi wako, nasema hivi, atashindwa kwa jina la Yesu, maana wewe ni mtoto wa Mungu, maana wewe Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. Siogope, siogope. Tunaishi katika dunia. Yesu alisema kama mimi wamenichukia, sasa wewe, mimi wamenichukia, mimi Yesu. Yesu anasema mimi wamenichukia duniani. Sasa ninyi je, mbona mtapata furaha? Hakuna. Ni kujitia katika mapenzi ya Mungu ili kwamba Mungu aweze kutenda makuu na ishara katika maisha yako.
Yaani leo nakutangazia kwamba usiogope, usiogope, Mungu hatakuacha, atakulinda. Maana neno la Mungu nasema katika Yeremia mlango wa kwanza verse ya 5 kwamba Mungu anakujua kabla hujazaliwa, ungali tumboni mwa mama yako. Amen, amen. Mungu anakujua mama, Mungu anakujua baba, Mungu analijua kanisa lake. Kabla hujazaliwa Mungu alijua utakuja kufanya nini. Usiogope, maana hizi ni challenge. Challenge ni kama vile vipimo, ni kama vile wanakupandisha juu, wanakupatia mapete ili kwamba uweze kusonga mbele, uweze kushinda. Na anasema katika Yeremia mlango wa 29 verse ya 11 kwamba yeye Mungu anatuwazia yaliyo mema kila siku. Mungu anawaza yaliyo mema kila siku. Mungu anatuwazia mazuri kila itwayo leo. Kama uko katika mapenzi ya Mungu, nasema usiogope, mupe Yesu maisha yako na utakwenda kuona mkono wa Mungu. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe. Tena tuombe Mungu, tumwambie Mungu aweze kuwa pamoja na sisi. Maana alituambia tusiogope, tusiogope jaribu, tusiogope mapito, tusiogope kila kitu ambacho kitaweza kutufikia katika maisha yetu. Maana yeye ni Mungu wetu. Hata kama Farao angeliinuka namna gani, alete mateso na vitisho vya namna gani kwa wewe taifa la Mungu, atashindwa kwa sababu Mungu yuko upande wako. Haleluya. Nasema ni wengi walikuvizia, ni wengi walitamani waanguke chini, lakini kwa sababu Mungu anakupenda, na ndio maana unaitwa hivi ulivyo. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Baba, chunguza Baba, oh Yesu nakuomba, oh maisha yangu, chunguza Yesu, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba Yesu, kusema kwangu. Sema Yesu anasema hivi, usiogope, maana yeye ni Mungu wako. Ana uwezo wa kukusaidia na kuweza kukuinua kama utakuwa umekwisha kuanguka. Maana hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu asiweze kukifanya, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Siku ya leo ni siku yako kuweza kumwambia Mungu aweze kuchunguza maisha yako, aweze kuyaregenerate tena, aweze kukusimamisha tena, aweze kuinua kile kipato chako, aweze kuinua maisha yako, aweze kuinua kile ambacho unachokigusa, aweze kubadilisha hadi kwamba vile vilivyo vibaya, vile ambavyo vimekwisha kuharibika, vimekwisha kuanguka, Mungu aweze kuvirejesha mara tena. Maana Mungu ni Mungu wako. Alisema usiogope, usiogope, usiogope. Mungu ni mkuu na anajua kwa sababu uko mahali hapa. Baba, chunguza Yesu, unichunguze Yesu. Oh, haleluya. Asante Yesu, ni Mungu natupenda Jehova. Haleluya. Nasema chunguza maisha yako, maana Mungu anasema hata kuacha, hata kuacha uangamie, kwa sababu unamtumikia, kwa sababu unatenda kazi zake, kwa sababu uko katika mstari wa Mungu, hawezi kukuacha. Ah, haleluya. Oh Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Bwana, unastahili Yesu. Yesu uko mwema. Chunguza huyu mama, chunguza huyu baba, chunguza vijana wetu, chunguza kanisa lako Mungu. Ulichunguze Bwana, utusaidie kwa sababu uko mwema katika mambo yote. Haleluya. Acha tuombe Mungu. Ni wangapi wanatamani tuombe Mungu pamoja? Watie mikono juu, tuombe Mungu. Mungu ana uwezo wa kukusaidia na kuchunguza maisha yako Na kuweza kuyafanya tena upya na unarejea. Labda umeogopa, labda unaogopa, kuna kitu ambacho kinakufanya kuogopa, lakini Danieli alisimama na hao wana wa Israeli walisimama ingawaje mateso, lakini Mungu alikwenda kuwasaidia na akaenda kusimama pamoja nao. Asante mama, asante dada, Mungu awabariki sana. Tuombe Mungu, tuamini Mungu anatenda katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Kwa imani Mungu anatenda katika ulimwengu, kwa sababu shetani anatumika katika ulimwengu wa roho. Sijui niseme kila kitu kibaya, aidha wachawi, aidha sijui wepi, aidha watu fulani, shetani anatumikisha katika ulimwengu wa roho. Unakuta unaanza kuota ndoto, unadota ndoto za mbaya mbaya, sijui vitu, unaona wanakukimbiza, unaanza kulota nyoka, unaanza kuota chui, sijui ni vitu vibaya vibaya. Yaani shetani anatumika katika ulimwengu wa roho, na katika ule ulimwengu wa roho ndio tunakwenda kuharibu, maana Mungu hawezi kukuacha. Bwana sifiwe.
Amen.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu tena ni mtakatifu. Kumbuka huyu mama, kumbuka huyu baba, kumbuka dada huyu. Unastahili Yesu Kristo, maana neno lako linasema mwana akituweka huru tutakuwa huru kweli kweli. Weka huru huyu mama, weka huru huyu baba na huyu kijana ambaye amejiona leo amekutana na wewe Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu uko mtakatifu na utakwenda kupaka neno hili nguvu na liweze kuzama ndani ya roho za watoto wako. Hata mbegu hii izame na yote na iweze kuleta matunda mazuri, liweze kuleta wokovu ulio kamili katika jina la Yesu aliye hai. Ulisema tusiogope, maana wewe ni Mungu wetu, utakwenda kutupigania Bwana. Pigania kanisa lako, pigania watoto wako, leta imani, wape nguvu, wasiogope, maana tuko katika ulimwengu unatupenda Yesu. Nakushukuru Yesu kwa sababu siku ya leo umekwenda kubadilisha maisha ya huyu mama, maisha ya huyu baba, maisha ya huyu kaka, maisha ya huyu dada, maisha ya kanisa lako Yesu. Ni kwamba siku moja tuingie katika ufalme wako, maana unatamani watu wako waweze kujitakasa kila wakati, na siku moja tuingie katika uzima wa milele ambao tutaishi milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo. Na imani kwamba kwa imani umekwenda kuwatakasa na kuwavika nguvu. Ondoa woga, ondoa mashaka, wasimame pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo.